Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa TV IDYMAX. Siku ya leo nimekuletea makala ambayo inatokea kule jijini Dar es Salaam, maeneo ya mjini kabisa jijini Dar es Salaam, huko maeneo ya Posta. Hili ni jiji kubwa, jiji la kibiashara, jiji ambalo limebeba watu wengi wanaofanya biashara na mitikasi yao. Moja kwa moja ni kulete katika chuo cha Dar es Salaam Institute of Technology. Chuo hichi mwanzo kabisa kilikuwa ni kama shule ya teki kama tunavyoifahamu Ifunda Teki, Iyunga Teki. Chuo hichi kilikuwa miongoni mwa taasisi ambazo zinatoa mafunzo ya kiufundi. Chuo hichi cha DIT kufikia mwaka 1991 kikaanza kutoa elimu ya juu ya stashahada, yani bachelor. Chuo hichi cha DIT ndo chuo cha serikali cha kwanza cha ufundi kuanzishwa hata kabla ya kuanzishwa kwa chuo cha ufundi cha Arusha, yani ATC, Arusha Technical College. Chuo hichi ni chuo ambacho kina mazingira mazuri sana na hosteli zake ni za kisasa. Chuo hichi ni chuo ambacho kimekuwa kikitoa maofisa, mainjinia na matechnician wakubwa sana na wenye umahiri mkubwa sana hadi leo hichi. Chuo hichi cha DIT ni chuo ambacho kina programs mbalimbali ambazo zimeongezeka kama Ordinary Diploma in Multimedia and Film Technology, lakini pia kuna Ordinary Diploma in Communication System and Technology, lakini pia Ordinary Diploma in Automation. Chuo hichi kimekuwa ni chuo ambacho kinatoa watu wenye umahiri mkubwa sana, na chuo hichi ni chuo ambacho kipo maeneo ya mjini kabisa Dar es Salaam. Mazingira yake ni mazuri sana na utoaji wake wa elimu ni mzuri kwa sababu malekchala wake wamebobea na wanatoa mafunzo mazuri ya elimu. Nikimaanisha kwamba chuo hichi ni chuo ambacho ningekiweka katika top 10, ni chuo cha kwanza kabisa cha ufundi ambacho kinatoa mafunzo yake yenye ubora kabisa, kwa sababu kinatoa wahandisi wa mabarabara wazuri, madirekta wazuri, wahandisi wa nyumba, madaraja wazuri kabisa. Kwa hiyo chuo hichi ni chuo ambacho kimekuwa kina sifa nyingi, kwa sababu ni chuo ambacho kimekuwa kikiongoza mara nyingi katika kutoa wahandisi wanaotengeneza project mbalimbali na mafundi wakubwa sana wakitengeneza kama drone, kamera na project mbalimbali. Wamekuwa wakishirikiana na watu mbalimbali kutoka nje. Hivyo basi chuo hichi nipende kusema hongereni sana kwa kutoa elimu bora, kwa sababu watu wake wanaotoka chuo hichi cha Dar es Salaam Institute of Technology ni watu wazuri sana, ni watu wenye umahiri mkubwa na wenye uwezo mkubwa sana. Nipende kusema kuwa chuo hichi na malekchara wake wanahitaji pongezi kubwa sana, kwa sababu wanafanya kazi kubwa za kuwaelimisha vijana na kuwa wahandisi bora zaidi na wenye utu na wenye nidhamu kubwa na wenye uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe IDYMAX TV.